Kuna hii kauli kwenye maisha unatakiwa uondoke nayo siku ya leo. Wanasema siku zote kwenye njia yako ya mafanikio wewe ndiye mwenye maamuzi ya kutaka kufaulu ama kufeli. Yaani utaweka juhudi nyingi ili uweze kufaulu ama utakuwa unapuuzia tu vitu vyako au viwekee serious. Hiyo unajua ni njia ya kufeli. Kwa hiyo utachagua wewe ni wapi pa kuishi napo. Sasa kama hujanielewa nitakupa hii story, labda unaweza ukaielewa vizuri. Huyu mshikaji anaitwa Themba Gorimbo. Huyu ni mmoja kati ya mabondia ama wapiganaji wa kutokea nchini Zimbabwe, na aliweza kupoteza pambano lake la kugombania ubingwa wa UFC Vegas 73. Alishindwa kwenye hilo pambano ambalo lilimletea fedheha nyingi sana, kwa sababu hata aliporudi kwao aliweza kupata mambo mengi ambayo alikuwa sio mazuri. Themba Gorimbo alipokuwa Zimbabwe ni mtu ambaye alikuwa akijitoa sana, especially kwenye masuala mengi ya kijamii. Huyu jamaa alifungua gym ambayo watu walikuwa wakifanya mazoezi bure, yani wale wapiganaji wanafanya mazoezi bure kwa sababu yeye ametokea kwenye hustling na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anaelewa changamoto na vitu ambavyo mtu yeyote ambaye anafanya kazi kama yake anaweza kawa anapitia. Sasa baadaye alipokuja kupoteza hili pambano, aliweza kurudi kwao na akakuta vitu vimebadilika kabisa, yani watu wakawa wanamuignore na kumuona kama ni mtu ambaye hana tena thamani kwa sababu ameshindwa kwenye pambano ambalo lilikuwa linampa heshima kubwa sana endapo angekuwa ameshinda ubingwa huo wa UFC. Sasa unaambiwa Themba baada ya kushindwa hilo pambano, hali yake ya kiuchumi pia ilianza kuyumba, kwa sababu unafahamu alikuwa ametumia pesa nyingi sana kwenda kulifuata pambano hilo na baadaye akawa amepoteza. Kwa hiyo pesa nyingi ama michuzi mingi ilikuwa imeishia kwenye mapambano. Sasa akaona pia sio kesi, kwa sababu bado ana nguvu na bado anaweza kufanya mazoezi na kuja kutimiza ile ndoto yake ya kuwa moja kati ya washindi ambao wataiwakilisha vizuri bara la Afrika kwenye upande wa UFC Champion. Sasa akaanza kuwasiliana na watu ambao wanahusika na haya masuala kutokea nchini Marekani. Akawasiliana na jamaa anaitwa Daniel Velvet, akawasiliana pia na master coach wa MMA ambaye yeye pia alimpa information zote ya vigezo na vitu ambavyo vinahitajika kuweza kushiriki pia kwenye champion ya UFC kwa mara nyingine. Sasa unaambiwa safari ikawa imewadia na Themba alifanikisha kwenda katika mji wa Miami Marekani kwa fund ama zile pesa ambazo unachangiwa. Umeona alikuwa amechangiwa pesa na mpaka anafika Marekani alikuwa na dola 7 na point 48 kwenye bank account yake. Imagine dola 7 tu, na alikuwa hana pesa nyingine tofauti na hapo. Themba Gorimbo alipofika katika gym ambayo alitakiwa kufanya mazoezi, kuna moja kati ya rafiki yake ambaye aliweza kumfanikishia kumtumia kiasi cha pesa za Kimarekani dola 200 ambacho kilimsaidia kuweza kununua baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika pale kwa haraka haraka tu. Lakini baada ya kuanza mazoezi yake katika gym ambayo alikuwa amefikia, kwa sababu hiyo ndo sehemu ambayo alianza kukaa, yani alihamishia ikawa kama nyumba yake. Kwa hiyo huyu mpambanaji mkubwa akawa analala gym. Imagine, hiyo ni sehemu ambayo alikuwa akilala Themba Gorimbo. Sasa kuna moja kati ya wapiganaji wenzake ambaye anaitwa Kobe Covington, yeye aliweza kutisha na kumfanikishia jamaa huyo hapa kwenye masuala mazima ya vyakula, lakini pia kumlipia session katika hiyo gym ambayo alifikia Themba Gorimbo. Baada ya hapo kuna interview ambayo aliifanya Themba Gorimbo kuelezea maisha yake baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwenye UFC, I mean ile champion ambayo alikuwa akiipambania, na watu walivyoanza kumkataa, kumtenga, kuanzia sehemu ambayo alikuwepo pale, yule coach wake kumkimbia katika mji wa Miami, lakini pia aliporudi kwao watu walianza kuonyesha pia kumkataa fulani hivi baada ya kuwa ameshindwa hili pambano la UFC. Sasa alieleza mengi sana kwenye hii interview, lakini pia watu waliweza kuguswa zaidi pale alipotaja kiwango ambacho anacho kwenye bank account yake kwamba ni dola 7 na point themanini, I mean point 48 tu. Hichi ni kitu ambacho kiliwagusa wengi, lakini kwa bahati nzuri aliweza kuipata hii habari pia Dwayne Johnson ambaye tunamfahamu kama The Rock. Yeye pia ni moja kati ya wadau ambao alishaipitia michezo kama hii hapa. Tunajua Dwayne alishaicheza WWE, kwa hiyo anaelewa hustle za vitu ambavyo anapitia Themba Gorimbo. Sasa aliandika hichi kupitia Twitter yake, alisema, "I have been there on that grind. Got your back brother. I will help. I got this. I'll be in touch with the answers. Hard workers in the room." Umeona, akiwa na maana kwamba alisha kupitia wakati kama huo hapo, kwa hiyo yeye anaelewa na ameweza kupata hizi information, kwa hiyo analifanyia kazi na soon tu anaweza akaleta majibu ama majawabu. Sasa hii ilikuwa kama vile ni tweet fulani watu waliipuuzia na wakaona kama labda Dwayne alikuwa tu anaongea kwa sababu ni kitu ambacho kilitrend sana mitandaoni. Sasa unaambiwa media zilipoanza kuripoti kwamba Dwayne alikuwa akitafuta mjengo na baadaye ikaja kuonekana kwamba Dwayne ama The Rock ameweza kununua mjengo kwa ajili ya huyu bondia ambaye alikuwa akilala gym, ambaye ni Themba Gorimbo. Alichoenda kufanya ni hii video ambayo unaiona kwenye screen yako hapo, anamsurprise Themba pale alipokuwa akifanya interview kwenye gym ambayo waga analala, na Dwayne alitokea pale na akawaambia wale watu kwamba msiseme kama nipo hapa, akamfanyia surprise kama unavyoona hivyo. Na kilichokuja kumshtua Themba ni kwamba Dwayne alimwambia kwamba kuna sehemu inabidi nikupeleke. Akampeleka hiyo sehemu ambayo ni Miami, alipokuwa amemnunulia mjengo wake ukiwa na furniture zote humo ndani. Unaona hapo, huu ni mjengo ambao upo tayari umewekwa kila kitu, mpaka mavazi, viatu na kila kitu ambacho unahisi kinatakiwa kuwa ndani ya nyumba, mpaka vinywaji. Dwayne ameweza kumnunulia huyu mshikaji kwa ajili ya kuweza kumpa moyo na historia yake ilivyomtouch kwa kiasi kikubwa. Sasa baadaye unaambiwa Themba akaja kurealize kwamba hichi ni kitu ambacho alikuwa kikitaka ama kikisubiri kwa muda mrefu, kwa sababu alikuwa akilala gym na palikuwa hakuna support kubwa kiasi hicho, kwa sababu mtonyo pia alikuwa hana. Kwa alichompromise The Rock ni kwamba lazima achukue ubingwa wa UFC champion. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho amekipromise, na The Rock akasema I got this. Kama umeahidi hilo basi fresh, wewe kazi ni kwako. Lakini kwenye hili swala wameonyesha support ya kutosha kwenye upande wa kuonyesha kwamba tuko pamoja na haya yote ambayo umeyapitia, hii ni kama pole tu kwako. Nadhani hii historia itakuwa na kitu pia kwenye maisha yako, kwamba kwenye swala lolote ambalo unahisi ni gumu, uendelea kukomaa nalo tu, kwa sababu Mungu pia anakunyooshea sehemu yako. Huwezi jua kitu gani kitatokea mbele yako. Kama sasa hivi Themba alikuwa labda hana hata mpango wa kumiliki nyumba katika nchi ya Marekani, lakini man, God did, ameweza kufanikisha. Sasa hivi ana mjengo wake pale. Kwa hiyo hiyo pesa ambayo ameipata ama ataipata, atakuja kufanyia vitu vingine kwenye maisha yake, akiachana na mambo ya nyumba na vitu kama hivyo hapo. Niambie wewe umejifunza nini kupitia hii story. Mimi naitwa Lil CK Pop, yo moto kabisa. Like, comment, subscribe, utatisha kinoma noma kama utanifollow.